Isipokuwa tu ni pendekezo ama kurekebishana mahali. Nikianza na hilo swala la mtumishi la kulala mbalimbali, hiyo ndio nafikiri ilikuwa main topic ya leo.
Ndio.
Sidhani kama kuna mama katika uteule ama katika hii nyumba ameafikia kufika hicho kiwango. Siwatetei. Hii ukiona imefanyika ni vile mtumishi amesema iko sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jambo la kwanza tunakaa katika rental houses, nyumba za biashara. Pengine nyumba ndio hapo kupika ndio kulala. Hakuna vile utaniambia mama atabeba mattress apeleke corridor. Not unless otherwise. Otherwise inamaanisha nini? Pengine tumekuwa na mkwaruzano wa siku mbili tatu, hata wiki, ndiye aamue kuhamisha hii mattress apeleke upande ama aamue kuhamia kwa kitanda cha watoto ama mtoto. Haiwezi kuwa kukwaruzana ni kwa leo tu and then mama ame fika. Kukwaruzana kumekuwa kukiendelea polepole and then kumezaa hiyo matukio ya kuwa enough.
Ndio.
Wacha nijaribu kukaa huku labda. Na nashauri hivi, before ifike hapo, nafikiri uko na muda wa kuwasiliana ama ya kuongea na mwenzako isifike kiwango kile. Juu ikifika pale ni vile mzee Tuta ameuliza swali, itakuwa sasa tumepeana gap ama tumeacha loophole ya shetani kuingililia katika wanandoa wawili hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is either ataingia kwa mimi mama ama ataingia kwa mzee. Shetani ni shetani. Yeye anaingia hata kwa rais, anaingia hata kwa mchungaji. As long as ni mwanadamu. So natumai kitambo ifike kwa separate, ni kitu imekuwa ikipikika na pengine haijapata suluhu. Lakini najua hapa wamama tumefundishana, huku kupikika kukianza, nafikiri tumefundishana suluhu tunayo, mama hapa anajua. Nikikuja kwa jambo lingine mtumishi ameongelelea
Kuna uaminifu, kuna usafi wa kinywa.
la uaminifu. Uaminifu wa mama tumekuwa tukifundishana several times. Hata kama litaulizwa na mzee hapa mtakuwa mwanishangaza, lakini nashukuru lilikuwa katika tu mafundisho, si ni kitu kimeulizwa. Uaminifu ni kitu tumefundishana mara nyingi, na hapa sidhani kama kuna mtu aina hiyo ataenda kusema unga sasa umefika shilingi 1000 kupungua shilingi. Hayo unajua, not unless tulifundishana kama unahitaji pesa ya ziada, haina haja kutumia udanganyifu wa kitu fulani kimepanda ama mtu fulani ananidai, au uende utengeneze lugha na jirani umwambie wewe njoo, akishaingia akiingia tu we, alafu kuja juu mwambie hizo zangu usiponipa leo kitaelewe, ili tutaone haya, aulize kwani ni nini.
Hiyo pia ni mbinu.
Wajua ilikuwa kaa kaniazima elfu, sitaki aigundugundue. Na wewe? No. Hiyo tulikuwa tukifanya pengine tulipokuwa kule nje, lakini tulipata roho msaidizi, tukapata ukweli wa mama, tumefundishika kwa hapo kwa uaminifu. Pastor, nafikiri tumejaribu, hata kama kuna wachache hatujafikia, nafikiri ni hapo kwa pesa, lakini tunazidi kuomba.
Ndio.
Pesa zangu ni zangu, hiyo bado nitazidi kuongea, za Tuti ni zetu. Hiyo huwa naendelea kuongea. Sema kweli huwa mbona mmenyamaza? Usijali. Nitazungumzia kidogo kitengo ambacho pastor amezungumzia, pengine kwa wazee wenzetu ambao pengine wamama wao wako mbali na wao, pengine mashambani kwa ajili ya sababu ambazo haziwezi kuepukana. Siwezi kuunga mkono 100% ya kuwa ati ni makosa ama haifai, kwa sababu mtu kama Ratemo kwenu ni wapi?
Kisii.
Sasa hii mtu anaenda na pesa ngapi?
Mimi 1,500 ama
Sasa unaweza kumake kwenda huko weekly kila siku.
mimi huwa naenda kila mwezi, kila mwezi naweza.
Nauliza weekly. Weekly. Mungu akupe hiyo neema. But wengi hatuwezi. Wengi hatuwezi. Labda mitatu, sita, hata mwaka huko bara kwetu mtu atakaa. Lakini wacha niseme hivi, nakumbuka tuliwahi kufundishana kitu kwa mama. Ukiwa na msaidizi ambao ni Yesu, Roho Mtakatifu, akiwa unatembea naye kwa kila jambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakutakuwa mume hatakuwa na lile wazo la kuwa huyo ako mbali, wacha nipige kone. Ana mke hatakuwa na lile wazo huyo amekaa Mombasa mwaka kiwango. Hapana, hiyo ni kitu nimejaribu ku experience. Ukiwa unaogopa Mungu na unatembea na wewe, kunayo dhamira fulani ndani yako haiwezi kuruhusu. Na hata hiyo mawazo itakuja tu pengine ya idol. Lakini kule mashambani jamani, kazi ni mingi. Ukiamka tu asubuhi ukizunguka, kitambo ufikirie hujaoga huo mwili vile Mzee Festus amesema. Sidhani kama hiyo inakuja kwa sababu pengine ya idol. Mtu anakula vizuri, anashiba na amekaa. Sasa ndio ule mwili utaanza kureact na yale mawazo kuvuta karibu. Lakini kule shambani we unaendanga, si kuni, si makaa, si shamba, si mbuzi kule za piga kelele, kumbe zilikuwa shughuli ni mingi. Ama Ruwa, waonaje ukienda huko huyu mama? Hata tuseme sasa umebreak, umesema umemiss waenda. Utampata hiyo asubuhi umefika. Mpaka saa ngapi? Jioni. Tena akifika naambia hapa silikuwa sija. Nafikiri umeelewa point yangu.
Amina, nimeelewa.
Naenda kwa haraka. Mzee Festus ameleta changamoto kidogo, inapendeza. Watu walikuwa wamenuna wakacheka. Mzee Festus, kuvaa dera la warembo na Mohamed Ali ilikuwa ni wakati huo, nafikiri imeisha. Nani analivaa saa hii? Hakuna. Hata ukipata, hata sasa mtu hataki kuliona. Na mimi nime experience kadhaa ziko duster saa hii nje. Sasa ni duster. Hakuna mtu anaweza vaa, not unless si mtu pengine anajielewa, yuko katika maeneo maybe yeye ataona huko huko, lakini saa hii hakuna mtu anarudisha. Ilikuwa ni wakati huo. Kama tulivaa warembo na Mohamed Ali, tuwie radhi. But wa mama si nguo ya kulalia. Kama baadhi ya mzee au wazee anaweza kuona warembo na Sharif Nasri na ni wakati wa kulala, yenyewe unapeleka mawazo yake mbali. Shetani ashindwe kwa hilo. Kama mzee wako anapenda uwe, ukienda kulala uwe na night dress, nenda Kongowea ununue. Sisemi ni sheria. Kuna wale hawataki hata hizo night dress. Yaani mtu akitoka bathroom anaingia bedroom na birthday suit.
Ndio sawa hiyo.
So kama umesikia wako amesema hiyo ni sawa, then achana night dress, tumia birthday suit. Hii sitaki iwe sheria, nataka iwe freestyle. Kwa wale ambao wazee wao wanapenda watumie night dress, nenda ununue. Kwa wale ambao mzee wako anaridhika time hiyo umetoka bathroom umevaa ufunga leso na umeweka ile dera lako la kawaida na hakuna siku amekwazika, fine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ikifika wakati mtu ametoka bathroom na leso tupu, alafu anakuja kuingia bedroom kuchukua 10 minutes kutafuta nguo za kujihami, hakikisha kasoro ilianza tangu juzi. Amini usiamini pastor. Hii kasoro ilianza tangu juzi. Kwa sababu niliitisha pesa ya 1 2 3 kila siku naambiwa hakuna, na kuangalia siku haifiki kuangaliwa ziangaliliwe. Sasa njia moja tu ambayo mama anaweza kujikinga nayo ili apate hii shilingi 300 alitaka tangu juzi ni avae nguo sita. Alafu asababishe nguo mubaridi. Nafikiri pastor niliwahi kukudogezea hiyo.
Hiyo ngumu.
Kama hukuwaambia ni wewe.
Kwa wazee sikuambia sijamwambia.
Hizo ni njia moja wapo ya baadhi ya mama kucommunicate. Hiyo ni baadhi ya lugha za wamama za kuongea. Baadhi. Nafikiri mmenielewa. Baadhi, kila mtu anajua vile gari yake ikitaka kupiki moto anachukua kamba anafunga huku nyuma anavuta hivi kama zile tuktuk zingine naonanga, ora anaingia anapiga teke, kila mtu anajua. So mimi vile na apply my husband Tuti, si vile Judith ata apply Ongoro. Kila mtu anajua vile anakamua ng'ombe yake. Nafikiri huwa unanielewa.
Unakamua.
Huwa unanielewa. Nafikiri nimeongea Kiswahili sana. Ukweli tu usemwe. Tuko na mahitaji yetu.
Hiyo ni ng'ombe kweli, si binadamu.
Tuko na mahitaji yetu private ambao pengine nikikuja direct but mama atasema wakati huu si wa hiyo. Na wewe una lazima hii kitu mpaka at least nikuwe nacho. Wacha tushukuru Mungu kwa mama wa Beroya waliondolewa kwa mambo mengi bwana. Lakini hii ikirudi fashion show, kanisa wazee mtakimbia nyote. Si unajua? Wacha tushukuru kwa hii neema.
Sasa hivi anaweza kuamka na akaoga na akachukua dera akaekelea na akakuja kwa ibada. But mimi I know. Najua mimi nimekaa na wamama wengi sana. But hii neema tushukuru. Tena wazee wa hapa mshukuru. Hawana mambo mengi. Akipatako tu dera kama hilo la mama Mramba, kama hilo la mama Ngoro, at least.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Asanteni.